Taratibu za kijeshi kwa heshima na taadhima kuu ikiwa karibu kwa Amiri Jeshi Mkuu wao mpya na Rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Hafla hii ikifuatia kiapo cha urais asubuhi ya leo katika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Historia ikiandikishwa na Mama Samia kuwa rais wa kwanza wa kike katika taifa hilo. Mama Samia kama anavyojulikana nchini humo ameshika hatamu baada ya tangazo la kifo cha Rais John Pombe Magufuli Jumatano baada ya kutoonekana kwa zaidi ya majuma mawili.
Nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa.
Na katika hotuba yake ya kwanza kama rais, Mama Samia akitoa ratiba ya mazishi ya Rais Magufuli ambaye anatarajiwa kuzikwa Alhamisi ijayo.
Yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22 ya mapumziko.
Samia anakabiliwa na mlima wa matarajio huku wengi wakisalia kuona ikiwa kutakuwa na mabadiliko katika mwelekeo wa taifa hilo kuhusu janga la virusi vya korona. Baada ya kuapishwa na kuhutubia taifa, Rais Samia ameongoza kikao cha baraza la mawaziri katika ikulu hiyo ya Dar es Salaam. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Busara na Amani.